Mtakatifu Jehova mtakatifu, wewe ni mtakatifu na jina lako ni jina kuu lipitao majina yote. Katika jina lako Bwana wa majeshi, umetupa neema ya kuwepo nyumbani mwako, mahali palipowekwa jina lako Bwana. Baba, tumekuja Baba wa rehema tukiwa tumebeba mizigo Baba tofauti tofauti, kimwili na kiroho. Baba, mizigo mingine tumetwikwa pasipo ridhaa zetu, mizigo ya magonjwa, mizigo ya laana, mizigo ya balaa, mizigo ya nuksi, mizigo ya kuzaa mapoza, mizigo ya Baba magonjwa, mizigo ya Baba wa rehema vifo katika umri mdogo, mizigo ya Baba kuanguka anguka kila wakati, mizigo ya mitego iliyonuiziwa majina yetu Bwana. Baba, tuko tayari kuyashusha mizigo hiyo Baba wa rehema nyumbani mwako, maana imeandikwa tuje kwako tusumbukao na kuelemewa na mizigo, nawe utatupumzisha na kutuweka huru. Tupumzishe Baba nafsi zetu, roho na mwili, uondoe maagano na mabaya yote, uondoe balaa zote, uondoe nuksi zote, ung'oe mapando yote. Na Baba, eneo hili ikiwa ni mfano Baba na taswira ya Baba wa rehema eneo la Galilaya, maeneo ambayo Baba matendo makuu mengi yalitokea, mafundisho mengi yalitokea, na Baba wa rehema mambo mengi katika huduma ya Kristo yalitokea. Baba, tukiwa katika eneo hili maisha yetu yakipata kubadilika akuwa Bwana, kama ulivyoanza kufungua njia kwa ajili ya kazi, njia kwa ajili ya Baba wa rehema, afya njema, mafanikio na hatima Bwana yapate kudhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Na useme nasi Bwana kuhusu Baba eneo la Galilaya na eneo hili Baba ambayo ni Baba wa rehema, eneo letu la Baba kuunganika na mbinguni na Baba kupokea Baba wa rehema baraka zetu. Nami unitumie kama chombo chako Jehova, na nisiseme yale ya kwangu bali ya kwako, na hayo ya kwako maana ni uzima Baba wa rehema na kweli. Baba, kila aliyopo katika eneo hili Baba apate Baba wa rehema kufanyiwa Baba wa rehema ukaguzi kwenye nafsi, roho na mwili, na kung'oa mapando yote, kung'oa vifungo vyote, kuvunja mikataba zote, kuharibu kazi yote ya giza. Na Baba, tusiondoke kama tulivyofika katika eneo hili. Baba, wanahitaji kufarijiwa wafarijiwe, wanahitaji kugangwa mioyo wagangwe mioyo, wanahitaji Baba kuanza na wewe, waanze na wewe. Na Baba, tunapotoka hapa, kila moja akiwa amepokea kutokana na Baba hitaji la moyo wake. Nami natukuza jina lako Mungu wetu, maana kuanzia sasa eneo hili liwe takatifu. Roho zinazozuia watu kuelewa neno lako, roho zinazotoa watu kwenye ibada na kupeleka mbali, Bwana Baba naziondoa, na Jehova iwe mwanzo mpya katika maisha ya watakatifu wako waliopo katika eneo hili na wale wanayetufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Umbali siwe ni kikwazo, bali upate kuwagusa wote, na katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Basi nakuomba kae katika uwepo wa Mungu, kae katika uwepo wa Mungu. Bila shaka nilisema ya kuwa pasipo mifano Kristo akupata kufundisha. Umeona eneo hili ukiitazama, unaona ya kuwa ni kama iko juu ya mlima, na unapoangalia kule upande wa kule chini unaona kama kuna bahari. Bila shaka ile ni bahari ya nchi. Sasa maana unapokuwa katika mlima huu, bila shaka ni sawasawa na mtu kwenye Biblia na wakati wa Yesu alikuwa wapi? Alikuwa katika eneo ya Galilaya, lakini pia ikiwa ni mlima nini? Ikiwa ni mlima wa Galilaya. Sasa tuende tuangalie habari ya Galilaya. Galilaya, Galilaya. Neno Galilaya inatoka kwenye neno la Kiebrania yenye maana mzunguko, the circuit, mzunguko. Maana yake mzunguko ni eneo inayeanzia eneo la kwanza, lakini inakwenda inazunguka, inafika katika eneo hilo, maeneo la Galilaya. Maana ya neno Galilaya ni mzunguko. Bila shaka ninavyoongea habari ya mzunguko, maisha yako inawezekana imefungwa katika kitu kinachoitwa mzunguko. Kuna mtu mwingine mwaka unaenda mwaka unarudi, lakini yuko pale pale.
Unakuta anakuwa pale pale kutokana na vifungo vilivyomfunga. Akitaka kwenda mbali anapata kurudishwa pale alipo. Akitaka kufungua biashara anaanza biashara, biashara inakufa, anajikuta amezunguka amerudi pale pale. Na hii ndiyo roho iliyepata kuzuia wana wa Israeli kuingia Kanaani. Maana yake nini? Maana yake ni Galilaya. Maana yake ni Galilaya. Maana yake ni mzunguko. Wana wa Israeli wakazunguka nini lile jangwa, na wakizunguka miaka 25 wanasema tulikuwa hapa miaka mingapi? Miaka 20 iliyopita tulikuwa hapa. Wanazunguka tena, wanafika mwaka 40, bado ni hapa hapa, mpaka wote waliyekuwa wametoka Misri wakiwa na miaka 20 na kuendelea wakawa wamekufa. Lakini nasema hivi, ni kutangazia habari njema ya kuwa miaka ya kuzunguka eneo liyezunguka imefikia mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Miaka iliyeliwa na nzige kwa wewe kuzunguka pasipo kutoka nje ya ule mzunguko unafikia mwisho wake kwa jina la Yesu. Sasa Galilaya mwanzoni kwenye Agano la Kale ilikuwa ni wilaya ndogo tu, na bila shaka ilikuwa ni kwa ajili ya wamataifa, ilikuwa ni kwa ajili ya wamataifa. Lakini katika ugawaji wa nini? Wa eneo la Galilaya, kuna makabila manne waliyepata nafasi ya kugawiwa eneo la Galilaya. Eneo la Galilaya ilikuwa ni eneo si rafiki sana. Unakumbuka kipindi cha Suleimani. Suleimani alipofanya urafiki na Hiram, Suleimani akapata kufanya nini? Suleimani akapata kufanya biashara na Hiram, akampa miji iliyokuwepo kule katika eneo la Galilaya. Na Hiram alivyoamua kwenda kuziona ile miji, akazisusia, akasema hapana, hii inaitwa Kabuli. Akaziita miji yote na eneo hilo Kabul, maana yake isiyekuwa na nini na maana. Ndiyo maana yule mfalme alikataa zawadi ama ujira aliyepewa na Suleimani, kwa sababu eneo ilikuwa si eneo ambayo inalipa kivile. Maisha yako inawezekana haijawa na tija katika maisha ya ukoo wako, katika maisha ya ndugu zako, katika maisha hata kazi ama biashara, ama hata katika ufalme wa Mungu. Lakini wacha nikwambie, eneo ambayo ni ya giza, bila shaka nuru inavyoingia katika eneo hilo, giza inapata kuondoka. Lakini sasa hebu tuende kidogo, tuende kidogo, tuende kidogo, takupeleka nyuma kidogo, takupeleka nyuma kidogo, nikupeleke nyuma kabisa mpaka wapi? Peleke kwenye kitabu cha Yoshua. Peleke kwenye kitabu cha Yoshua, peleke kwenye kitabu cha Yoshua ili upate kuona habari ya makabila yaliyepewa eneo la Galilaya. Makabila yaliyegawiwa eneo la Galilaya. Hebu sasa tuanze kwenye mstari wa 10, tuanze kwenye sura ya 18. Sura ya 18 kitabu cha Yoshua. Tayari unakuta makabila ngapi? Unakuta makabila matano yalishagawiwa nchi yao ya urithi. Makabila 12 walietengeneza taifa la Israeli walikuwa wagawiwe nchi ya ahadi. Musa alivyotoka na wana wa Israeli Misri na kukaa nao miaka 40, tayari waliyemjaribu Mungu walishapata kufa wote jangwani. Bila shaka na mimi nageuza wote Waliyekwenda kinyume nawe wawe ni ile kundi ambayo ilikufa jangwani na wasikufuatilie tena kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine wale tuliyetoka nayo Misri, wanaweza wakafanya maisha yetu ikawa ni Galilaya, ikafanya maisha yetu ikawa ni mzunguko mzunguko, kila tukicha tunao tunazunguka zunguka, hatuwezi kutoka kwenye ule mzunguko, hatuwezi kutoka kwenye ile Galilaya. Nini? Ni kwa sababu lazima wabaki, lazima waondoke kwenye maisha yetu, lazima waondoke kwenye hatima zetu, lazima waondoke kwenye mafanikio yetu, ili tupate sasa kupiga hatua. Nami naondoa wote waliyeunganika katika maisha yako na kuidumaza maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila aliyeunganika nawe, inawezekana ni shangazi ama mjomba ama mtoto wa mjomba, naweka ukuta kati yako na wao katika ulimwengu wa kiroho, ili kila nafsi ibebe nafsi yake mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna wakati mwingine unafanya kazi kwa bidii, lakini unapata pesa. The problem is not getting money. The problem is how you use money. Shida si kwa kupata pesa, kwa sababu asiyekuwa na pesa anajenga, aliyekuwa na pesa anajenga, asiyekuwa na pesa anaweza akajenga nyumba nzuri kuliko aliye na pesa. Nini? Ni kwa sababu si habari ya pesa, ni habari ya imani na maamuzi unayechukua katika maisha yako. Lakini kuna rafiki moja kwenye maisha yako. There is one friend in your life. That friend is the trap of the devil. Huyo rafiki yako ni mtego wa shetani. Kuna wakati mwingine wewe mambo yako sio mabaya, lakini kuna rafiki mmoja anayefanya mambo yako akae vibaya. Huyo rafiki inawezekana amewekwa kwenye maisha yako na shetani ili shetani apate kufikia maisha yako. Sema, kuanzia sasa ndani ya maisha yangu, kama kuna rafiki ama ndugu aliyepandikizwa ndani ya maisha yangu na ibilisi na ufalme wake, anafanya kazi ya kuipeleleza maisha yangu na kutoa taarifa ya mafanikio yangu,
Kuanzia sasa ndani ya maisha yangu, kama kuna rafiki ama ndugu aliyepandikizwa ndani ya maisha yangu na Ibilisi ufalme wake kufanya kazi kupeleleza maisha yangu, kutoa taarifa mafanikio yangu,
na familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafuatilia watu hao wote.
familia yangu, mamlaka jina la Yesu, ninafuatilia watu hao wote, inawezekana sio watu bali ni roho koo za baba na mama, katika jina la roho zote zilizotoka
Inawezekana sio watu, bali ni roho za koo za baba na mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho zote zilizotoka Misri zikiwa na umri wa miaka 20 na kuendelea, ilibidi wazunguke jangwa la Sini hadi waishe.
kuendelea ili wazunguke sini
Nimezunguka jangwa la Sini kwa kutokupiga hatua, kwa kufanya kazi kwa bidii, na kila mwaka napiga mark time kwa kufanya kazi kwa bidii, na kila mwaka najikuta niko mahali nilipokuwa. Nimezunguka vya kutosha, nimezunguka vya kutosha, nimezunguka vya kutosha. Lakini sasa jinsi wale waliyetoka Misri wakiwa na fahamu zao na akili zao wakaanza kufa mmoja baada ya nyingine mpaka wakaisha wote.
fahamu zao akili zao kwanza mmoja baada ya mwingine mpaka wakaisha wote.
Katika maisha yangu wote waliyebaki, wanayeniunganisha na laana za ukoo wa baba na mama, laana ya ukoo wa mke na mume, ninajitenga nao kwa jina la Yesu.
Katika maisha yangu, wote waliobaki wanaoniunganisha na laana za ukoo wa baba na mama, laana ya ukoo wa mke na mume, ninajitenga nayo kwa jina la Yesu.
Ni wakati wangu wa kukaribia mto Yordani na kuweka kambi ng'ambo ya mashariki ya mto Yordani, nikiwa tayari kuingia Kanani, kuingia Kanani, kuingia Kanani.
Ni wakati wangu wa kukaribia mto Yordani na kuweka kambi ng'ambo ya mashariki ya mto Yordani, nikiwa tayari kuingia Kanani, kuingia Kanani, kuingia Kanani.
Niko tayari kurithi urithi wangu kutoka kwa Mungu, lakini zipo roho zinazonifuatilia kwenye ndoto, zinazonifuatilia kwenye mawazo.
Niko tayari kurithi urithi wangu kutoka kwa Mungu, lakini zipo roho zinazonifuatilia kwenye ndoto,
Zinazonifuatilia kwenye akili, zinazonifuatilia kwenye maono, zinazonifuatilia kwenye ndoa, zinazonifuatilia kwenye biashara, zinazonifuatilia kwenye kazi, zinazonifuatilia kwenye huduma, zinazonifuatilia kwenye elimu, zinazonifuatilia kwenye maisha yangu.
Zinazofuatilia kwenye akili, kwenye maono, zinazofuatilia kwenye ndoa, zinazofuatilia kwenye biashara, zinazofuatilia kwenye kazi, kwenye huduma, zinazofuatilia kwenye elimu, kwenye maisha yangu.
Leo navunja agano nanyi, leo navunja agano nanyi, navunja kila agano iliyoniunganisha na ufalme wa giza kwa jina la Yesu.
Leo navunja agano, leo navunja agano, navunja kila agano iliyoniunganisha na ufalme wa giza kwa jina la Yesu.
Vunjika kila agano, vunjika kila agano, maagano yanayoniunganisha na roho ya kuzaa mapoza.
Vunjika kila agano, vunjika kila agano, maagano yanayoniunganisha na roho ya kuzaa mapoza.
Maisha yangu yanazaa mapoza kwa sababu ya ndugu zangu wanayeunganika katika ufalme wa giza.
Maisha yangu yanazaa mapoza kwa sababu ya ndugu zangu wanaounganika katika ufalme wa giza.
Katika jina la Yesu ninajitenga na mabaya.
Katika jina la Yesu. Ninajitenga na mabaya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu najitenga na mabaya.
Najitenga na mabaya kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kila kiunganishi kinachoniunganisha na mtu yeyote kwenye ukoo wangu, ama tuliyesoma naye, ama tuliyefanya naye kazi, ama tuliyekuwa naye pamoja, ama tuliyekuwa na muunganiko kwenye huduma, ninajitenga nao.
Kila kiunganishi kinachoniunganisha na mtu yoyote kwenye ukoo wangu, ama tuliosoma naye, ama tuliofanya naye kazi, ama tuliokuwa naye, najitenga na
Natenganisha nafsi yangu na nafsi bandia, natenganisha roho yangu na roho bandia, natenganisha mwili wangu na mwili bandia, natenganisha hatua zangu na hatua bandia, natenganisha maisha yangu na maisha bandia, natenganisha viungo vyangu na viungo bandia, natenganisha muonekano wangu na muonekano bandia, natenganisha uchumi wangu na uchumi bandia, natenganisha huduma yangu na huduma bandia, natenganisha muonekano wangu na muonekano bandia, natenganisha mikono yangu na mikono bandia.
nafsi, maisha na viungo bandia, natenganisha muonekano bandia, tenganisha na uchumi bandia, natenganisha muonekano wangu na muonekano bandia, natenganisha mikono yangu na mikono bandia.
Kama kuna kila kifungo kilichokaa kwenye maisha yangu kwa sababu ya mtu yeyote aliyeniunganisha na ufalme wa giza, ninaamrisha ninaamrisha kwa jina la Yesu, vifungo vyote virejee kwake, vitoke kwangu kwa jina la Yesu, vitoke ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Kama kuna kila kifungo kilichokaa kwenye maisha yangu kwa sababu ya mtu yoyote aliyoniunganisha na ufalme wa giza, ninaamrisha, ninaamrisha kwa jina la Yesu, vifungo vyote virejee kwake, vitoke kwangu kwa jina la Yesu, vitoke ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Ninaunganika na ufalme wa Mungu na iwe mwanzo mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninaunganika na ufalme wa Mungu, na iwe mwanzo mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Makofi kwa ajili ya Bwana. Tunapoomba itakuwa si vyema kama mimi naomba kwa bidii alafu wewe umekaa tu. Ninavyokaa hapa naona wengine huwa wakiri. If you think this is not the right place for you, you better pack up your things and march away. Ukidhani tunafanya mchezo hapa, naongoza watu wakiri alafu wewe ukiri, ni bora ubebe mizigo yako uchape lapa uondoke. Niseme nikiwa huko madhabahuni ili niwe serious. I'm repeating this. If it is the time for prayers, we are praying, and I don't see you praying, I will send you packing. I will send you away. Kama nitakuona uombi, umekaa katikati yetu na wewe si bubu, unaongea, mimi nitakutoa. Haleluya. Pigia Bwana makofi makubwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hata kama nikiomba nimefunga macho, naomba kinachoendelea katika, naona kinachoendelea katika eneo hili. Kuna wakati mwingine wewe unafunga agano na watu wengine kwa kufanya nini? Kwa kutotaka kufanya kama tunavyotaka. Ndio maana mimi sikuombei kwa wakati. Kuna wakati wa kuombea, lakini ninavyoongoza watu, kila mtu anaomba. Ndio maana tunavyoomba hivyo, tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu, waume zetu, wake zetu, hata wasiokuwepo hapa, mama zetu, ndugu zetu, tunaomba kwa ajili yao. Tunavyoomba kwa ajili yao, iko nguvu kubwa sana. Hata ukija nikuombee, siwezi kupita kwenye maeneo haya yote, lakini ninavyokuwepo hapa nimeunganika katika ibada, maana yake Roho Mtakatifu ananiongoza na kazi inakuwa na rahisi sana nitakapoombea watu, kwa sababu tayari ni sawa sana mtu amefanya nini, mtu amelowana nini, amelowesha nini nguo, atakapoanza kuifua inakuwa imeshalainika. Ndio maana nasema hivi, lazima tubadilishe mawazo yetu. Ibada yetu itajawa na maombi sana, na mimi nataka nifuatilie maisha yako. Kama wewe ni fungu la kupotea, tafuta wanayepotea, mpotee pamoja kule kwa jina la Yesu. Kama wewe ni fungu la kuzaa mapoza, tafuta wanayezaa mapoza, mkazae mapoza kule kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe ni fungu la shetani, nenda kwa shetani, maana hapa si kwa shetani, kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, wana wa Israeli wakazunguka. Kwa nini wakazunguka? When you see yourself moving around in a circuit, there must be something hidden behind the curtains.
Unavyoona wewe unazunguka tu, unazunguka tu. Kinachozunguka siku zote hakina jipya, kinachozunguka kinabakia kuwa pale pale. Ndio maana maisha ya mwanadamu haitakiwi kuwa na mzunguko. Maisha ya mwanadamu inatakiwa itoke kwenye hatua moja iende kwenye hatua nyingine, itoke kwenye hatua nyingine iende kwenye hatua nyingine. Ndio maana mwaka jana ulikuwa na tatizo la fedha, mwaka huu hutakiwi kuwa na tatizo la fedha, kwa sababu kama mwaka jana ulikuwa unaweka shilingi 500 500 ama 1000 moja kila siku, bila shaka unatakiwa uwe na hela zaidi hata milioni 2. Lakini kwa sababu maisha yako yako katika mzunguko, umekuta ukizunguka, ukiamka umezunguka. Wewe watu wanatoka hatua moja wanakwenda hatua nyingine, wewe unabaki pale pale. Muulize mwenzako, je, uko kwenye mzunguko ama unapiga hatua? Hebu mwambie akujibu. Mwaka ndio umeshaanza kukatika, tunaenda kugawa katikati mwaka. Hebu nikuulize, jitazame mwenyewe. Inawezekana ukasema mchungaji unaninyoshea kidole, lakini sehemu inayostahili kunyoshea kidole nitakunyoshea kidole, maana I know you very well. Wanayekuja hapa, Mungu amenipa neema na nia yangu thabiti ni kuona tukipiga hatua wote, kwa sababu haitakuwa fair mimi napiga hatua unabaki jinsi ulivyo. Wanasema mchungaji anakula sadaka za watu tu, watu hawapigi hatua. So watasema hivyo, anakula sadaka za watu, mashavu yameanza kuja, mashavu yanakuja. Mimi si mchungaji, mchungaji anakunywa kondoo kwenye maziwa ya kondoo wake, eh? Ama mpaka tuwe mifupa ndio wafurahi. Nisikilize, kila mtumishi na ujira wake, kila mtumishi na ujira wake. Tunapotumika kwa Mungu, bila shaka Mungu anatupa ujira. Inawezekana asikupe pesa akakupa afya njema. Nani amewahi kusikia? Wacha nikwambie, kuna wakati mwingine naweza nikajisikia vibaya mpaka kama mtu mwingine unamkuta yuko kwenye ICU, lakini mimi wakati huo ndio natembea nakatisha mtaa kana kwamba sina akili nzuri. Hata ugonjwa wenyewe unasema huyu ni mwanadamu, huyu ni dude gani? Hapa tulipofika nimejaribiwa, haijawahi kutokea duniani. Hapa palikuwa tari. Tulipoanza Kinyerezi niliingiwa na jambo la tari sana. Niliwahi kuendesha gari nimebeba watu, lakini sioni nakoenda. Nisijui nilifikaje Kinyerezi. Lakini nilifanya ibada sijitambui. Nilipomaliza ibada nikapona. Tulipoanza hapa pamekuwa na upinzani wa hatari sana. Eneo hili kweli ni Galilaya wa mataifa, watu wa Mungu. Eneo hili ni hatari. Tangu tulipoingia hapa nilikuwa nimekufa ganzi huku, nilikuwa siwezi kutafuna. Umeona? Huku palikuwa kumekufa ganzi kote kote, siwezi kutafuna. Na nikiweka maji kwenye mdomo, yani nataka nipige kelele. Nikawa nakunywa maji kama mbuzi. Mwenzangu ananiangalia anasema, jamaa siku hizi ana mapozi. Lakini si mapozi, si mapozi. Nikamwambia Mungu, nataka nione. Nakuja nakaa hapa, nakuja nakaa pale naomba, nakuja nakaa pale naomba. Hali imekaa vizuri, nguvu imeachia, na sasa hivi wote nataka niwapeleke kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Wote nawapeleka kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Watafyata mkia na watakuja, watakaa chini, watake wasitake. Eneo limeshatekwa. Haleluya. Eneo limeshakamatwa, sema haleluya. Nakwambia hivyo, si eti mimi napata kwa sahani ya dhahabu, si eti mimi napata kwa urahisi. Usifanye mchezo. Kila eneo na la wenyewe. Palipotekwa kule Kanani kwa urahisi ilikuwa ni upande wa mashariki, wakina mfalme Ogu wa Bashani wakatekwa, lakini kuna makabila mawili na nusu, Warubeni, Wagadi pamoja na nusu kabila. Wanasema bwana, sisi tuna kondoo wetu na ng'ombe zetu, Hii sehemu ina rutuba sana na ina malisho bora, tubaki huku. Musa akasema, nyinyi mnataka kuwakatisha tamaa ndugu zenyu, maana tukiwatoa nyinyi kwenye jeshi, jeshi litakuwa pungufu. Wakasema hapana, tujenge hapa, tuache miji yetu na watu wetu, alafu tutangulie mbele ya ndugu zetu na panga zetu. Wakaenda wakaiteka Kanani. Walipoiteka Kanani, sehemu aliyeteka, bila shaka watu wakaanza kuchoka sasa. Yoshua akaambiwa aigawe nchi hiyo, akagawia Yuda sehemu yake, akagawia Manase, nusu kabila Manase na Efraimu. Baada ya hapo, kilichofuata Mungu akasema ya kuwa sehemu iliyobaki ambayo haijatekwa wagawiwe watu. Iligawa sehemu ambayo haijatekwa. Watakatifu wa Bwana Mungu ameshakugawia kazi yako, lakini kazi yako imetekwa ina mtu mwingine. Mungu ameshakugawia huduma yako, lakini imetekwa ina mtu mwingine. Makabila 7 yaligawiwa sehemu ambayo imekaa watu. Nakupa sehemu ambayo amekaa mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakupa kazi anayo mtu mwingine kwa jina la Yesu. Nakupa ardhi ambayo mtu mwingine anaimiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaitoaje mkononi mwake? Atakwambia Bwana, nataka milioni 20. Nenda kahangaike niletee pesa. Milioni 20 yenyewe ni mlima Kilimanjaro. Hawezi kuipanda hivi hivi. Kila sehemu naye kupeleka ya baraka, watu wako pale kwa jina la Yesu. Kama unataka kuwa mkurugenzi, kuna mkurugenzi pale kwa jina la Yesu. Kama unataka kwenda kuwa mfanya usafi, kuna mfanyaji wa usafi pale kwa jina la Yesu. Kama unataka kwenda kuwa pale mtu ambaye anaajiri watu, kuna mwingine pale ambaye anaajiri watu pale pale. Kumbuka unakwenda kwenye sehemu ambayo wanakaa wenyeji. Ndio maana tutunishe misuli. Sema kuanzia sasa, mimi ni kati ya wale makabila 7 ambayo wanatakiwa kugawiwa sehemu ambayo haijatekwa na kwenda kuiteka sehemu yangu na kutoa kwenye mkono wa mtu anayemiliki.
Mimi ni kati ya wale makabila saba wanatakiwa sehemu ambayo haijatekwa kwenda kuiteka sehemu yangu na kutoka kwenye mkono wa mtu anayemiliki.
Wewe unayemiliki afya yangu umetekwa kwa jina la Yesu.
Wewe unayemiliki afya yangu umetekwa kwa jina la Yesu.
Wewe unayemiliki mapato yangu umetekwa kwa jina la Yesu.
Wewe unayemiliki mapato yangu umetekwa kwa jina la Yesu.
Wewe unayemiliki hatua zangu nakuja kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Wewe unayemiliki hatua zangu nakuja kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Unayemiliki kiwanja changu ninakuja kaa mkao wa kung'oka jina la Yesu.
Unayemiliki kiwanja changu ninakuja kwa mkao wa kung'oka kwa jina la Yesu.
Unayekaa kwenye eneo langu, niko njiani, ninakuja kaa mkao ya kuchapa lapa kwa jina la Yesu.
Unayekaa kwenye eneo langu niko njiani ninakuja kwa jina la Yesu.
Sema amen. Nione wanaotafuta viwanja. Anasema mimi bado nataka nije ninunue kiwanja. Hebu nikuulize, ni wapi hapa ambao sio viwanja vya watu? Hata ukienda kule Tanga kule kwenye mapori ni viwanja vya nini? Vya watu. Hebu nionyeshe sehemu ambayo unataka kwenda ambayo haina mtu. Mchungaji, niombe mimi nimiliki kiwanja. Viwanja vyote vinamilikiwa na watu. Unapelekwa Kanani, sehemu ambayo watu wanamiliki. Unataka kazi kwenye shirika ambayo kuna wafanyakazi wote. Unataka kazi serikalini, watu wameenea, wanayestaafu ni wachache. Unataka kazi sehemu ambayo hawahitaji mfanyakazi. Napitisha hukumu juu ya wanayestahili hukumu katika eneo lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Napitisha hukumu juu ya wote wanayestahili hukumu ili uchukue nafasi zao kwa jina la Yesu. Mchungaji, umekuwa mkatili wewe. Mi sipendi. Wewe upendi, utakula kwa macho, watu watakula watashiba. Haleluya. Hebu tusome sasa sura ya 18 ili uone watu wa Mungu. Umejua saa ingine akili za Mungu hazichunguki. Kumbe saa ingine nafasi yako kuna mtu mwingine anaitafuta. Mimi kiwanja sikipendi kama nini? Sipendi kiwanja kama nini? Kuna mtu mwingine anapiga miayo siku akipata hata 10 kwa 10 kwenye hicho kiwanja unacho sema ukipendi, yani angepiga sarakasi akimshukuru Mungu.
Mimi Bwana, hizi nguo sasa hivi sitaki kuzivaa Bwana, naziacha huko huko. Hizo nguo kuna mtu akizipata siku hiyo anaweza kalala magotini na mshukuru Mungu. Wewe unachagua viatu, Mungu amekupa pea nyingi. Kuna mtu anatamani angalau kakiatu kako pea kamoja kale nako kina kale hakawe nacho. Maisha yako ni ndoto ya mtu mwingine. Unakomiliki ni maombi anayeomba mtu mwingine, ni jibu la maombi anayeomba mtu mwingine. Kaa vizuri sana. Unachomiliki ni jibu la maombi ya mtu mwingine anayeomba usiku na mchana. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, sisemi ili mtu mmoja akate tamaa, lakini maeneo yote tunayotaka sisi leo tunakuwa ni Waisraeli. Uwe Mwisraeli, Misri hutakiwi tena, Misri hutakiwi tena, kwenye mateso hutakiwi tena, kwenye kufa kufa hutakiwi tena, kwenye mabaya hutakiwi tena. Wale wa mabaya wameshachoka na watesa, wanataka uondoke. Sema ninaondoka.
Inaondoka
Unapoondoka unakoenda hamna watu.
hapo.
Hala, basi na mimi nataka nikugawie kama walivyogawia wale makabila saba maeneo ambayo hajatekwa, na kugawia urithi wako kwa jina la Yesu, na kugawia hatua zako kwa jina la Yesu, na kugawia afya yako kwa jina la Yesu, na kugawia mapato yako kwa jina la Yesu, na kugawia uchumi wako kwa jina la Yesu, na kugawia huduma yako kwa jina la Yesu. Mapepo nayo yanakusubiri kwenye huduma pale, nadhani yapo, si ulimwengu wa kiroho tu, kimwili tu. Kwenye ulimwengu wa kiroho mapepo yanakusubiri. Lakini tuone Mungu anawapaje watu sehemu ambayo haijatekwa. Mungu anajua kabisa kuwa sehemu ambayo ni wazi ya ujira, nafasi hiyo haiwezi kuzidi mbili, haiwezi kutosha watu wa Mungu wote. Sehemu iliyotekwa ambayo inagawiwa, wakigawia wa Yuda, wakigawia wa Efraimu na kanusu kabila Manase, tayari imeshajaa. Kazini pale umeona imetokea nafasi ngapi? Moja tu. Ikitokea nafasi zingine mbili, wanayetafuta ajira ni watu karibu 1,000. Hawa watu wengine wanapata wapi kazi? Ndio maana lazima tuende Israel style. Wengine tuwape kazi ambayo tayari wapo watu kule, lakini wengine wanahitaji hukumu iwe juu yao ili wapishe njia. Amina, mtakatifu wa Bwana. Kuna wengine wamepata hizo kazi kupitia nguvu ya giza, wengine wametumia nyota ya wengine, wengine wamechukua tima za watu wengine. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu napitisha hukumu kwenye kila eneo. Mtu asiyestahili apishe kwa jina la Yesu. Napitisha hukumu juu ya mashamba yote, asiyestahili kumiliki shamba apishe umiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mchungaji, si nyepesi hivi. It is not easy the way you think it is. It is very difficult. You have to work very hard. You have to sweat seriously. Without sweating, you won't get anything. Mimi nadhani kila mtu aangalie nafasi yake. Wakili, uangalie wakili wamekuwa wengi namna gani na wangapi ambao wana qualify kila wakati. Hakimu wako wangapi? Wakichaguliwa sana, chaguliwa sijui 24. 24, wale ambao wamebaki zaidi ya 5,000. Unapataje nafasi yako? Muulize mwenzako, unapataje nafasi yako? Muulize tena, unapataje nafasi yako?
Napataje nafsi yangu?
Unapata nafasi yako kwa Mungu kukugawia. Mungu anataka tugawie leo, nataka tukitoka uende kwenye hatima yako. Ndiyo maana Yesu naye akasema hivi, ufalme wa Mungu haupatikani kwa nini? Haupatikani kwa urahisi, unapatikana kwa nguvu. Na wale wenye nguvu ndio wanayefanya nini? Ndio wanaiteka. Wale wenye nguvu ndio wanaiteka. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ndio maana wacha nikwambie, hakuna kinachopatikana kwa rahisi. Wewe kijana unayetaka kuoa, kuoa si rahisi kama unavyofikiria. Wewe mdada unayetaka kuolewa si rahisi unavyofikiria. Maana kwanza kaka yule ambaye Mungu aliumba iwe wa kwako Alishatekwa na mwanaume na mwanamke mwingine. Wamekuwa naye kwenye mahusiano miaka 5. Lakini kimsingi inatakiwa waachane ili afanye nini? Akuoe wewe. Mara huyo kijana dengue dengue, mara mwache huyo dada, hatimaye baadaye wanarudia. Lakini je, unahitaji kufanya nini? Kuomba ili mapenzi ya Mungu atimie kwa wakati wa Mungu ipate kutimia. Pale unapotakiwa kuajiriwa, mtu mwingine alishaajiriwa kupitia nguvu ya giza. Pale unapotakiwa kwenda kusoma, nafasi zimejaa. Kwa sababu nafasi hazijai kwa sababu wanadamu wanafanya ndio wanayesoma pale. Kuna sehemu zingine shetani anaweka mpaka raia wa kuzimu ili usipate nafasi. Kuna sehemu nyingine na shetani anajaza nafasi. Anazijazaje? Anapeleka watu wasiostahili. So wasiostahili kwenye kila eneo wapate kutoka ili tuende kwa jina la Yesu. Kama ni shule, aliyekaa kwenye nafasi yako aondoke ili Mungu afanye njia pasipo njia, uende kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Kama ulitakiwa usome kwenye shule fulani alafu ndipo kuna kupita kwako, shetani akikupigisha chenga ukienda kwenye shule nyingine kuna kupita. Kuna kupita. Anapokupeleka kwenye shule fulani, kuna walimu amekuwekea watakaye kufundisha, kuna mtaala jinsi walivyojipanga, kuna kuanzia kwa mwalimu mkuu mpaka mwalimu yule wa chini, mpaka wafanyakazi wote wamewekewa mazingira wewe kupita pale. Na unakuta kuna mtoto akikaa shuleni mwaka moja ameshatoka. Kuna roho inayemfukuzisha atoke aende huko. Wanakaa darasani, baada ya miezi miwili amebadilishwa mwalimu mwingine, anakuja mwingine. Anayekuja hataki hata kufundisha. Anayekuja akija anaandika vitu hapa anaachia, unakuta amekaa chini ya mti na fimbo. Sasa mwalimu unafundisha, unawapa watoto kazi tu. Ndio maana sema kuanzia leo, kuanzia leo mapenzi ya Mungu juu ya watoto wetu kwenye kila shule itimie. Mashetani waliyevaa mwili na kuvaa sura ya walimu na kuajiriwa kama wanadamu, lakini ni mashetani wanayekwenda kuwafelisha watoto, kufanya watoto wetu wasifundishwe na kueleweka. Katika jina la Yesu tunafanya utekaji kwa walimu wote wasiokuwa wanadamu, waliyekuwa ni mashetani waliopo mashuleni kuharibu watoto wetu na elimu yao na masomo yao, katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Walimu wote wawe walimu kweli na watufundishe na watoto wetu, watoto wetu wapate kuelewa katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hata wewe ufundishe, maana kuna maeneo unayepita ambao kuna walimu wanayekufundisha. Ni walimu kweli? Ni walimu kweli? Kuna walimu wengine wameajiriwa lakini ni mashetani. Kama jini linaweza likavaa mwili likatembea, je, haliwezi likaenda kwenye usaili? Haliwezi kwenda usaili? Likifika kwenye usaili linateka roho za wanaomfanyia usaili wote, alafu jina lake linakuwa la kwanza, lakuwa anaitwa nani? Anaitwa Peter Peter ama Peter George. Anakuwa na vitu vyote. Ndio maana uwe makini na watu unayekutana nayo. Kuanzia leo nuru ya Bwana iangaze ndani yako, na unayekutana naye asiyekuwa ni mwanadamu apasuke vipande vipande na kupotea mbele yako kwa jina la Yesu. Kila mahali utakapokwenda, nuru inayokufunika sasa iwafichue wote wasiyekuwa wanadamu, ambao ni raia wa kuzimu, ama ni wateja raia wa kuzimu, ama ni wanaume raia wa kuzimu, ama ni wanawake raia wa kuzimu, ama ni wafanyakazi raia wa kuzimu, ama ni wachungaji raia wa kuzimu, wafichuliwe na warudishwe kuzimu kwa jina la Yesu. Hujawahi kukutana na mtu mpaka wewe mwenyewe unashangaa kwenye maisha yako. Unakutana na mtu tu aikusalimia tu, natamani hata ukimbie. Habari ya saizi kaka. Umenistua sana. Unataka hata upae juu. Una uhakika ni mwanadamu? Una jirani ambayo Ana visa yani 200 kidogo kila siku, haishi visa visi. Umembembeleza kwa huko, ametokea huko. Unataka kutuongoza kwenye kijiji hiki? Nataka kuongoza. Kama nilichaguliwa kuwa kiongozi nitaongoza tu, maana mimi si wa kwanza kuongoza. Nadhani utakula nyama kila siku. Kama Mungu amenipangia nile nyama kila siku, bila shaka atafanya njia nile nyama kila siku. Unadhani wewe utafanya vizuri kuliko wote? Ndiyo, kuna wanayefanya vizuri, walioumbwa kwa kufanya vizuri. Hawafanyi vizuri kwa sababu wana uwezo mkubwa, hapana. Mungu amewapa nyota ya kufanya vizuri. Kuna mtoto mwingine asomi. Kipindi cha kusoma primary alikuwaga na mtoto mmoja tunalikuwa nasoma naye. Nyi mtahangaika na kusoma, mtahangaika na kusoma. Mwingine tulikuwa nayo sekondari, yani anachapa usingizi, yani masaa yote. Akikaa tu darasani mwalimu ashafundisha, biashara imekwisha. Nyi mnahangaika, mlali, mtihani kija, yani mnapambana kweli, lakini yeye yuko vizuri. Kapewa akili ya kufundishwa na kunata, inanasa pale pale, na yeye ni ya kwake. Kuna mwingine asiposoma kwa bidii hawezi kufanya vizuri. Kuna mwingine asiposoma Biblia na kurudia mara 100, kuweka mguu wake ndani ya maji asome na kusoma, maana akianza kusoma na lala, anatoa maji kwenye friji, anaweka kwenye sufuria ama kwenye kindoo, anaingiza mguu wake angalau asome, arudie rudie, ndipo inakaa. Na wewe rudia, jifunze ya kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Waza kuanzia leo, yaliyechelewa kwenye maisha yako yamechelewa kwa sababu gani? Things have been delayed in your life. And why? You have to put a very big question mark. There must be something not right somewhere. Maisha yako kuna sehemu iliyechelewa. Mimi nataka nifate sehemu iliyechelewa, maana ni Galilaya. Haleluya. Maana ni Galilaya. Mara yake ni Mary fanya nini? Merry go round. Maana yake kila wakati una go round tu. Wewe ni Mary fanya nini? Merry go round. Wewe ni mzunguko zunguko. Ndio maana ule mzunguko pale magari yanazunguka siku zote, mzunguko unabakia kuwa mzunguko. Lazima utoke. Gari ikiingia kwenye mzunguko lazima ulazimishe fanya nini? Utoke kwenye mzunguko. Ukianza kwenda kwenye mzunguko utazunguka tu pale pale mpaka watakushangaa watu. Toka kwenye mzunguko kwa jina la Yesu. Toka kwenye mzunguko kwa jina la Yesu. Toka kwenye Galilaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Natokaje kwenye Galilaya? Galilaya maana yake mzunguko, the circuit. Hebu tuone. Anza mstari wa kwanza sura ya 18 Yoshua.
Kitabu cha Yoshua sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kama ilivyoandikwa.
Bila shaka
Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zikasalia katika wana wa Israeli kabila saba ambazo hazijagawiwa bado urithi wao.
umeona sasa, ni kweli tangu agizo kuu ilipoanza 2014 mwezi wa 11, wapo watu wengi sana ambao wameshapokea uponyaji wao, wapo watu washapokea baraka zao. Kuna watu walikuja tu wakaenda kwenye hatima zao, sawa, si mbaya, lakini tayari makao makuu inatoka Gilgal inapelekwa Silo. Silo ilikuwa ni katikati ya Kanani, lakini kumbuka ya kuwa katika makabila 12 makabila matano tu ndio yameshagawiwa urithi wao, bado makabila saba. Makabila saba, lakini maeneo wanayotakiwa kugawiwa bado hayajatekwa. Naamini kabisa ya kuwa sasa Mungu amenupa suluhisho kwa maisha ya watu wengine ambayo walishindwa kwenda kwenye hatima zao, walishindwa kwenda kwenye hatua zao. Nilikuwa nasema Mungu, sasa mtu huyu itakuwaje? Kumbe kuna wengine nahitaji kuwagawiwa urithi wao katika sehemu ambayo bado haijatekwa. Maana yake unahitaji kumiliki sehemu anamiliki mtu, na kumilikisha sehemu moja pale kwa jina la Yesu, na kumilikisha sehemu anayemiliki mwingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa mchungaji, mimi Wakati anamiliki? Kila sehemu unayetaka kwenda kujengea nyumba, mtu wa Mungu, ni miliki ya mtu mwingine. Lakini kukugawia urithi wa mtu si maana yake uchukue panga uende ukakate watu mapanga, la hasha. Maana yake Mungu akupe kibali uende pale, panga lako liwe ni nini? Liwe ni fedha zako. Apatwe na shida ya kutaka kuuza, alafu na upate hela, umuendee umwambie bwana, bwana na hapa nauza milioni 30, namwambia hakuna hicho. Milioni 30 sina. Na milioni 7 namwambia acha hizo bwana, milioni 7 wapi wewe? Mko kwenye mapambano. Amina, ni kama watu wanapigana. Mimi bwana hapana. Nasema bwana hapa leta milioni 20. Namwambia hapana. Naongeza 500,000, milioni 7.5. Mnavutana, mnakuja kudondoka kwenye milioni 9. Umemtoa mtu kwenye milioni 30 mpaka milioni 9. Umemshinda hujamshinda? Umemteka hujamteka? Umemteka. Amina. Mungu akupe kibali, Mungu akupe uwezesho, Mungu akupe fedha ya kuteka wenye mashamba yao na kukuuzia kwa bei rahisi kwa jina la Yesu. Hujamuibia, hujamnyang'anya, umemteka kwa njia sahihi. Nendo kateke kwa njia sahihi kwa jina la Yesu. Nendo kateke kwa njia sahihi kwa jina la Yesu. Mtoto, nendo kateke kwa njia sahihi na uwe namba 1 mpaka namba 3 kwa jina la Yesu. Naomba watoto hawa watatekaje? Watatekaje? Wanateka kwa kusoma, kwa kuandika, kwa kufanya vizuri. Na pia kinachotakiwa, mimi mara hii nitapandisha maombi sana kwa ajili ya watoto. Watoto wanafanya mitihani wiki hii. Kabla ya kumaliza, mnikumbushe niombee watoto hapa kwa ajili ya mtihani. Na nikishaomba kwa ajili ya mtihani, niombe pia kwa ajili ya matokeo. Haleluya.
Amina.
Niteke kwa ajili ya matokeo wanayesainisha. Niteke ili watoto wetu wafanye vizuri. Msingi wao wa kufanya mzuri kwa sasa hivi ndio inayebeba kufanya kwao vizuri wakati ujao. Asipofanya vizuri sasa hivi, maana yake msingi wake hautakuwa imara. Ehe.
Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, Je, hata lini mnakuwa walegevu katika kuingia sehemu?
Hata lini unakuwa mlegevu wewe? Hata lini unakuwa mlegevu? Hata lini utake kumiliki wewe? Hata lini utake kwenda kwenye hatima yako? Umejua sisi tunakani tu kwa baba nisaidie, baba nisaidie wewe. Sasa mwingine unatakiwa kuchukua sehemu yake naye anaomba. Mwingine naye yeye anakwenda kwa waganga wa kienyeji na yeye ana Mungu wake. Hata lini utakuwa mnyonge? Hata lini utakataa kwenda kwenye hatima yako? Hata lini utakataa kuwa namba 1 mpaka namba 3 mwanafunzi? Hata lini utakataa kwenda kuajiriwa kazi? Lakini unakotaka kuajiriwa kazi kuna mtu mwingine yuko pale. Hapa ndio mimi na wewe sasa tushikane mkono sasa, tuhakikishe tunateka sehemu iliyofanya nini, iliyebaki. Sema niko tayari kwenda kuteka maeneo yaliyebaki kwenye maisha yangu bila kutekwa.
Niko tayari
Ninakwenda kuteka kama Yoshua alivyowaongoza makabila 7 yaliyebaki bila kuteka urithi wao.
kama Yoshua alivyowaongoza makabila 7 yaliyobaki bila kuteka urithi wao.
Kila eneo la maisha yangu ambaye hayajatekwa iko mikononi maadui na kwenda kuiteka kwa uweza wa Bwana.
Kila eneo maisha yangu ambayo hayajatekwa iko mikononi maadui, Uwezo wa Bwana inawezekana.
Inawezekana afya yangu imeshikiliwa na mganga ama mshirikina.
Afya yangu imeshikiliwa na mganga,
Inawezekana hatua za watoto wangu imeshikiliwa na mjomba wetu.
inawezekana sasa watoto wangu imeshikiliwa mjomba, inawezekana maisha yetu, familia
Inawezekana maisha yetu, wanafamilia yetu imeshikiliwa na shangazi ama baba mkubwa ama wale watu walietuonea wivu, lakini mimi niko tayari kupata urithi kama makabila 7 yalivyokuwa tayari baada ya hema ya makutano kutolewa Gilgali na kuhamishiwa Shilo na kwenda Shilo na kwenda Shilo na nguvu mpya Ya kuiteka maeneo yaliyebaki, kuigawa kwangu na watu wangu katika jina la Yesu.
shangazi baba mkubwa ama wale waliotuonea
Mtu mmoja aseme amen. Aha, kumbe Shilo tumegusa na Silo. Kumbe Shilo ndiyo iliyekuwa ni makao makuu wakati wa kugawiwa makabila yale saba, lakini sio makabila saba tu, pamoja na Walawi na makuhani waliyegawiwa mwisho. Hebu twende kwa jina la Yesu.
Hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu
Aha, kumbe wengine tumeshindwa kuimiliki nchi yetu ya ahadi, tumeshindwa kumiliki hatima zetu na afya zetu kwa sababu ya ulegevu wetu, kwa sababu ya kutokufunga, kwa sababu ya kutokuja kanisani kila wakati, kwa sababu ya kutokusoma Biblia, kwa sababu ya kutokuishi maisha matakatifu, kwa sababu ya kutokusikia neno la Mungu, kwa sababu ya kutokushiriki neno la Mungu. Ni eneo gani ambao wewe ni mlegevu? Je, unaomba jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka? Je, Roho Mtakatifu akisema ufunge siku 40 unafunga? Roho Mtakatifu akisema tufunge siku 2 unafunga? Je, unasikiliza sauti ya Mungu vizuri? Kuna eneo ambayo shetani amekufanya uwe mlegevu. Tumekuwa walegevu kwa njia moja ama nyingine. Inawezekana ndiyo maana tumeshindwa kuingia na kuiteka ama kuimiliki ahadi za Bwana kwetu. Kumbe ahadi za Bwana zingine lazima zitekwe. Kumbe hatima yako kutoka kwa Mungu unahitaji kutokuwa mlegevu. Ninaondoa roho ya ulegevu kwa jina la Yesu. Ninaondoa roho ya ulegevu kwa jina la Yesu na kuwekea roho ya ujasiri na ya kuteka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kumbe wakati mwingine unataka kusimama kwenye neno la Mungu kweli kweli ili upate kumiliki eneo lako. Maeneo yaliyobaki, je, ni maeneo ya kumiliki hivi hivi ama ni ya kuteka? Ni maeneo ya kuteka. Na mimi nasema kama Mungu aishivyo, nataka twende tena muda sio mrefu, twende tupite kwenye kila eneo, iwe ni eneo la kazi, iwe ni eneo la mahusiano, iwe ni eneo la kifamilia, iwe ni eneo la kumiliki. Usiridhike na sehemu uliyofika.
Amen.
Na itakiwi mwaka uishe wewe huko kama ulivyokuwa mwaka uliopita ulivyokuwa unaisha. Mchungaji, si umejua mimi naishi bwana. Umejua angalau nalipa kodi, umejua mimi nakula. Kula sio shida. Hata wale wasiyekuwa na mashamba, wasiyefanya kazi hawali.
Wanakula.
Machizi hawali huko barabarani.
Wanakula.
Machokora wali kule mtaani. Siongee habari ya chakula na kulala. Naongea habari ya maisha yako kubadilika, kwenda kwenye nini? Kwenye urithi wako. Ndio maana kumbe ufalme wa Mungu ni kwa nguvu, kumbe sio kwa ulegevu, ni kwa nguvu. Pokea nguvu kutoka juu, na hakika yake uwe mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Pokea nguvu na uwe wenye nguvu anayeteka ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. Kumbe hata kwenye ulimwengu wa kiroho ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu. Wasiyekuwa na nguvu hawaiwezi. Ehe.
ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa. Haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma, nao watainuka waende kati ya hiyo nchi na kuiandika kama urithi wao ulivyo. Kisha watanijilia mimi. Watu hao watawagawanya nchi iwe mafungu saba. Yuda akakaa katika mpaka wake huko upande wa kusini, na nyumba ya Yusufu wakakaa katika mpaka wao huko upande wa kaskazini.
Mstari wa ngapi hiyo?
Mstari wa 6.
Soma kuanzia mstari wa 9. Kwa ajili ya muda, wakati wako utaisoma mwenyewe yote. Lakini pia tulishaipitia na iko mpaka kwenye YouTube. Kitabu cha Yoshua tulijifunza, iko kwenye YouTube. Ukiingia kwenye YouTube utaikuta tu vizuri sana, na unaweza kama una simu ambayo unaweza ukaingia kwenye YouTube ukabonyeza kitabu cha Yoshua. Tulifanya nayo mpaka kitu kinachoitwa semina.
Mstari wa 9.
Basi watu hao wakaenda wakapita katikati ya nchi, wakaiandika habari zake katika chuo na kuigawanya kwa miji yake hata iwe mafungu saba. Kisha wakamrejea Yoshua malangoni huko Shilo. Kisha Yoshua akapiga kura kwa ajili ya hayo hapo mbele za Bwana katika Shilo. Huko Yoshua akawagawanyia wana wa Israeli hiyo nchi sawasawa na mafungu yao. Kisha ikazuka kura ya kabila ya wana wa Benjamini kwa kuiandama jamaa zao, na mpaka wao hiyo kuna kura yao ikatokea kati ya wana wa Yuda na wana wa Yusufu. Mpaka wao upande wa kaskazini ulikuwa kutoka mto wa Yordani, kisha mpaka ukaendelea kufikiria ubavuni mwa mji wa Yeriko upande wa kaskazini. Kisha ukaendelea kati ya nchi ya vilima na kuelekea upande wa magharibi, na matokeo yake yalikuwa hapo penye nyika ya Betiaveni. Kisha mpaka ukaendelea kutoka hapo na kufika mji wa Luzu, ubavuni mwa Luzu.
Ruka usome mstari wa 10 sura ya 19. Tayari umeona jinsi ambayo wakaenda wakaichora. Umeona, walienda wakaichora, si eti walienda wakaiteka, walienda wakaichora kwanza. Walivyoichora wakaigawanya, lakini watu bado wamekaa. Tunaichora leo ramani yetu kwenye ulimwengu wa maombi kwa jina la Yesu. Tunaichora leo urithi wetu kwenye ulimwengu wa imani kwa kuomba na kujitamkia kuimiliki kwa jina la Yesu. Ikachorwa ikapelekwa kwa Joshua, imeshagawa, lakini wenyeji hawajui wamekaa kwenye nchi yao. Yule mwenyeji aliyekaa kwenye nafasi yako bila shaka atang'oka, atang'oka tu kwa jina la Yesu. Atang'okaje? Kuna maeneo mengine Mungu atakupa kibali, hata na pesa utakuta unapata kibali cha kuweza kwenda, na mtu huyo anatoka kwa ridhaa yake. Hatajua kama ametoka kwa ridhaa yake, atakuta ametoka pasipo kujua, na utakuta umechukua nafasi hiyo kwa jina la Yesu. Ehe.
Mstari wa 10 sura ya 19. Kisha kura ya tatu ilitokea kwa ajili ya wana wa Zabuloni kwa kuandama jamaa zao, na mpaka wa urithi wao ulifikiria hata Sadini. Katika mpaka wao ukakwea kuendelea upande wa magharibi hata kufikiria Malala, nao ukafikiria hata Dabehesi, nao ukafikiria kijito cha maji kilicho mkabala wa Yokneamu.
Bila shaka na kuomba kwa wakati wako, mtu wa Mungu, usome hiyo sura yote, utaona makabila yaliyebaki ambayo ni kabila la Sheri, Isakari pamoja na kabila ya Naftali.
Kisha ukaendelea.
Sasa umeona jinsi ambayo makabila saba yaliyebaki yalikuwa ni ya mwisho kugawiwa urithi wao. Na watu wa Mungu, nitaka nikuonyesha kuwa kila kitu anachomiliki mtu Mungu anakuwa amechora kwenye maisha yake, na anapochora mchoro huo, maana yake mwingine umepewa kiasi, lakini unatakiwa ujiongezee. Sasa hebu tuone sasa eneo hilo waliyepewa wa Zabuloni na Wanaftali, wa Isakari na wa Asheri, inajulikana kama eneo la Galilaya ya Wamataifa. Na eneo la Galilaya ilikuwaje? Hebu tuone sasa kupitia ulimwengu wa kiroho jinsi alivyoona nabii Isaya. Twende kwenye Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko.
Umeona, yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Nani aliyekuwa katika dhiki? Watu wa Mungu, eneo la Galilaya ilikuwa katika dhiki. Eneo hili ni mfano katika maisha yetu, taswira katika maisha yetu. Eneo hili imekuwa katika dhiki, eneo hili imekuwa katika giza, eneo hili imekuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Eneo hili si kama unavyoweza kufikiria, lakini eneo hili Kilichofika hapa ni injili ya Yesu Kristo ambayo ni nuru, inahitaji iibadilishe. Lakini Mungu anatuunganishaje maisha yetu na eneo hili ambayo ni eneo la giza? Ni kwa sababu kadri tunavyobadilisha eneo hili na kukaa vizuri, ndivyo na Mungu anaanza kubadilisha maisha yetu na maisha yetu kuanza kwenda kwenye hatima yake. Ehe.
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa.
Umeona sasa aliwaingizaje? Umeona nimekurudisha kwenye kugawiwa wa Zabuloni, wa Naftali, wa Isakari, wa Asheri, wa Benjamini, umeona, wa Simeoni, makabila yale saba yaliyebaki. Tayari kabila ya Gadi, kabila ya Manase, kabila ya Yuda pamoja na kabila la Rubeni, makabila matano yalishagawiwa nafasi yao. Hii inatuonyesha kuwa pamoja na makabila ya Israeli yalikuwa ni watoto wa Yakobo, lakini katika kuwagawiwa urithi kila mtu alipata urithi wake. Kuna waliyepata sehemu nzuri, kuna ambao hawakupata sehemu nzuri, kuna waliyepata sehemu kubwa, kuna waliyepata sehemu ndogo. Hii ndivyo maisha yetu ilivyo. Nyinyi inawezekana ni wanafamilia moja, lakini kila mtu ana baraka zake. Sisi ni wanafamilia Agizo Kuu, lakini mimi ni tofauti na wewe, baraka zako ni tofauti na za kwangu, hatima yako ni tofauti na ya kwangu, lakini kwa pamoja tunatengeneza familia ya Agizo Kuu. Ndio maana wengine wanaombewa wanapata haraka, wengine wanachelewa kupata. Ndivyo ilivyokuwa kwa makabila yote. Mbona Joshua kugawa kwa pamoja urithi wa kila moja? Mbona Musa alitangulia kuwagawia makabila mawili na nusu ng'ambo ya pili? Ng'ambo ya pili inawezekana ni mwaka jana, inawezekana tulipokuwa kule, tulipokuwa Kinyerezi, huwezi kujua. Lakini sasa kwa wakati huu usikubali kutokupokea nafasi yako. Lazima upokee nafasi yako kwa jina la Yesu. Lazima upokee baraka zako kwa jina la Yesu. Lazima upokee kilichobaki ambao ulikuwa hujaipokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Lakini huwezi kupokea hivi hivi tu. Lazima ubadilishe mwenendo wako, usomaji wako wa Biblia, kujifunza kwako, kuishi maisha matakatifu, kuleta watu nyumbani mwa Bwana. Watu wengi sana wanataka kufanya kazi ya Mungu. Mchungaji, mimi sitaki kuongea habari ya neno la Mungu. Akiwa kazini watu hawajui ameokoka hajaokoka. Akiwa mtaani kwake wanajua kabisa huyu mtu hajaokoka, lakini chumbani kwake anaomba kimya kimya ili majirani asijue kama ameokoka. Watu wa Mungu wote, ni vizuri watu wajue msimamo wetu kama tumeokoka. Kuanzia leo, nenda katangaze msimamo kwa jina la Yesu. Nenda katangaze msimamo kwa damu ya Yesu. Nani anasema mchungaji anakwenda kutangaza msimamo? Unakwenda kutangaza msimamo kweli? Kwenye daladala wakikupigia simu akikwambia Bwana Yesu asifiwe, unapokeaga simu? Wewe katikati ya watu je? Mbona wengine mpokee simu zangu? Wanajua kabisa atasema Bwana Yesu asifiwe, mchungaji niko busy nitakupigia. Acheni hizo bwana, hebu twende.
Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu.
Zamani za mwisho, maana yake katika mwanzo mpya, Mungu anakwenda kukufanya wewe uwe tukufu, anakwenda kukuinua wewe, anakwenda kuinua tima yako, anakwenda kuinua afya yako, anakwenda kuinua hatua zako, anakwenda kuinua kibali chako, lakini unacho cha kufanya. Tumeona ya kuwa wana wa Israeli makabila 7 walichukua hatua ya kwenda kuichora eneo ambayo ilikuwa haijatekwa, wakaigawa na kura, alafu hatimaye wakapewa. Nami nakupa sehemu ambayo hujaimiliki, lakini anaimiliki mtu mwingine kwa jina la Yesu. Nakupa kazi kwa jina la Yesu. Nakupa huduma kwa jina la Yesu. Nakupa afya njema kwa jina la Yesu.
Amen.
Cha ajabu nikisema nakupa afya njema, inawezekana bi mkubwa anaishi kwa afya yako sasa. Inawezekana kuna kabi mkubwa pale kwenye ukoo wa baba ama ukoo wa mama ambayo afya yako ndiyo inayemfanya aishi. Sasa ninaposema ya kuwa nakupa afya yako, bila shaka utakutana na yeye kwenye maono ama kwenye ndoto.
Utakutana na yeye kwenye maono, utakutana na yeye siku ya leo. Usiogope utakachokutana nayo kwenye ndoto ama sehemu yoyote. Haleluya. Usiogope utakayekutana naye kwenye maono ama barabarani kwa jina la Yesu. Upinzani utakayekutana nayo ikuonyesha kuwa kuna sehemu unakoenda kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kuna watu wakati mwingine wewe ukipata pesa, ukijitahidi ukipata pesa hata laki nyingi, lakini kuna mtu anapata pesa kupitia tima yako. So ninavyokuambia nakupa kupokea pesa, maana yake nakupambanisha na yeye. Haleluya. Hata utakuta kabisa ametuna kabisa kwenye njia zako, mimi sipo. Kazi kwako. Haleluya. Usimwachie. Haleluya. Pita naye kwa jina la Yesu. Uende kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu. Mchungaji unanifanya niwe mkorofi. Uwe mkorofi kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Uwe mkorofi kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Pita na watu kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Nendo miliki miliki yao kwa jina la Yesu. Utaona njia ikifunguka, utaona mwanzo mpya, utaona hatima njema. Watakatifu wa Bwana, eneo hili haikuwa hivi, imebadilika, na sisi pia maisha yetu sasa ianze kubadilika. Ndio maana Mungu ametuleta kwenye sehemu ambayo bila shaka naweza nikaifananisha na ile na eneo la Galilaya ambayo ilikuwa watu walikwenda kwenye nini? Kwenye giza. Watu eneo hili wamekwenda katika nguvu ya uchawi na uganga. Waganga wapo wengi sana, washirikina ndio siseme. Mafanikio ndio kama unavyoona, nyumba unazoona ndio kama unavyoona. Maana yake wamekwenda kwenye dhiki, wamekwenda kwenye shida, wamekwenda kwenye nini? Uvuli wa mauti. Maana yake ni watu waliopo kwenye dhiki, lakini Mungu ametuleta hapo ili na sisi tuanze kutoka kwenye dhiki, tuanze kutoka kwenye uvuli wa mauti, tuanze kutoka kwenye giza. Toka kwenye giza kwa jina la Yesu. Toka kwenye uvuli wa magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye uvuli wa mabaya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uvuli wa hatua zilizofungwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye giza kwa damu ya Yesu.
Amen.
Uko tayari kutoka? Uko tayari kutoka? Eneo hili natoka, lakini na sisi pia tutoke. Eneo hili iko tayari kutoka, na sisi pia tuwe tayari kutoka. Lakini mimi nakuhakikishia hivi, nataka niombe, lakini ninapokwenda kuomba, mimi nataka nikagawie watu ramani ya maisha yako. Lakini ramani ya maisha yako hakuna sehemu ambayo haimilikiwi. Hata shuleni unakotaka kwenda tayari nafasi ya watoto imeshaenea. Hata unakotaka chuo unakotakiwa uje uende, watoto watakiwa kutoka kwenye taifa letu, yani kila mkoa. Sehemu unayotaka kwenda, daladala unayotaka kwenda kupanda, watu wameshajaa. Haleluya. Unakotaka kwenda kuajiriwa kazi, watu wameenea. Lakini kwa imani lazima tuende kumiliki. Amina, watakatifu wa Bwana.
Amen.
Mimi nataka kama kuna mtu mwenye swali, niko nje ya muda, kwa saa 6 kamili ibada ishe. Niko nje ya muda kwa dakika 5. Nani mwenye swali ya maneno kabla sijaomba? Nami nataka niombe kwa imani. Nataka nichukue nafasi ya Yoshua. Yoshua anawatumaje wale watu kwenda kuichora nchi wanayekalia watu wengine? Mchungaji anakutumaje uende ukatumainie kupata kazi sehemu ambayo hawahitaji mfanyakazi? Darasa unayotaka kwenda kuiongoza, kuna aliyekuwa anaiongoza kuwa namba 1 toto. Kiwanja unachotaka kwenda kumiliki ni ya mtu, ni urithi wa watu. Lakini je, inakwendaje kuwa mali yako? Inakwenda kuwa mali yako kwa jina la Bwana. Inakwenda kuwa urithi wako kwa damu ya Yesu. Nani mwenye swali ama neno kabla sijaomba? Nataka niombe. Kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako ndani ya wiki hii, lakini uwe makini, maana isije kakupiga chenga kwa jina la Yesu. Ingine itakuwa naleta upinzani kwako. Upinzani wote utakayepata usiogope. Mimi nikipata upinzani huwa najua kabisa kuna jambo jema. Ndio maana nikishajua tu ni jambo jema, basi naikabili. Nikishaikabili na muamini Mungu, napata kushinda.
Tumepata ushindi mkubwa sana kwenye eneo hili. Hatuna mambo mengi, mawaa mengi hatuna. Tunaonekana tu tunazunguka mji wa Yeriko, lakini watu hawajui kama ukuta utaanguka. Ukuta umeshaanguka wa mabaya. Ukuta umeshaanguka wa mabaya kwenye eneo hili. Hakuna eneo lenye baraka kama eneo hili sasa hivi. Kama watu wameishi hapa wajui, lakini nyinyi mnatoka mbali mnakuja. Watu wengi hawajaja kwenye ibada leo. Tena wakija tuwezi kutosha hapa, wote wanaagizwa kwa. Lakini watu wanakuja kwenye maombi, wanaondoka. Ondoka. Wale wa pikipiki kule chini wanaanza kujua kwa hii kanisa ile ya juu huku vipi? Mbona kila wakati nipeleke kanisa la juu, nipeleke kanisa la juu, nipeleke kule. Ukimwambia wachanganye, ndio nipeleke Galilaya. Peleke kanisa huko, peleke huko Galilaya. Galilaya ndio juu mwisho kabisa ya Galilaya huko. Utasikia kabisa ya kuwa ndio maana nasema hivi watu wa Mungu. Mungu anataka kutupigisha hatua. Ndio maana umekuwepo leo. Nataka niombe maombi mafupi nikipata kukugawia urithi wako. Na kugawia si sehemu ambayo iko wazi, la hasha. Na kugawia sehemu ambayo inamilikiwa na mtu mwingine. Kama ni afya yako, afya yako inamilikiwa na ndugu zako wengine.
Naileta kwa jina.
Kama ni hatua zako, watu wengine wameshikilia hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni mafanikio yako, watu wengine walishaibamba zamani wanayo. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, nitapeleka uzao wako watakaa kwenye taifa la kigeni miaka 400, maana dhambi za Waamori haijafikia hukumu yake. Dhambi za waliyemiliki eneo lako ilikuwa haijafikia hukumu yake, lakini sasa imefikia hukumu yao wote waliyekaa kwenye miliki yako kwa jina la Yesu. Hukumu yao imefikia sasa kwa jina la Yesu. Ndio maana hata nikipitisha hukumu nitapitisha hukumu. Kuna roho zingine zilikuwa haziwezi kutoka kwa sababu likabidhiwa kwao, na ulipokabidhiwa unajua, alafu huwezi kusema, wamekufunga huwezi kusema. Kuna watu wengine wana matatizo mengine hawezi kusema. Mtu anaweza akawa na matatizo akaja mpaka kanisani kabisa, ana mchungaji, nimekuja tu nitembelee hapa nikusalimie, alafu tupige story. Wewe umekuja umechoma mafuta ama umepanda daladala uje uongee na mimi kanisani. Alafu mchungaji, hata siku nilipokuwa nakuja nilikuwa naumwa kweli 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 mgongo, lakini wamenisaulisha. Watu wengi wanakuja na kwenda kumwambia mchungaji habari ya huu mkono, akija hapa anaongea habari zingine kabisa ya ndoto, anaondoka, wanamng'onga, wanamwambia na tumekukomesha. Sasa mchungaji, nitakapokwenda tena. Umekuja na matatizo, unaondoka na matatizo. Matatizo yote na kuvua yabaki kwa jina la Yesu.
Amen.
Uondoke hapa si tofauti na ulipofika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani mwingine mwenye swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali langu linahusu kwamba uliwefundisha kwamba unapoenda kumiliki mahali pale kuna mtu anamiliki. Mimi nilichotaka kusema ni kwamba kweli unaweza ukakaa mahali lakini kumbe mahali pale kuna mtu anakumiliki bila wewe kujua kama unamilikiwa au unatumika bila kujua kwamba unatumika. Kwa sababu mimi wakati tunaanza ujenzi hapa ile mwezi wa 4, kuna baada ya kuona kwamba hapa kuna upungufu wa maji nilileta pipa la blue. Sasa hilo pipa siku ambapo ninalichukua mimi hata sikujua kitu chochote. Nilisema tu kwa sababu mimi hili pipa silihitaji, ngoja nikafanye kazi ya Mungu kule. Nikalichukua hilo pipa nikalitoa. Sasa wakati ninalitoa nalipeleka barabarani pale nitafute usafiri wa kulileta huku. Kuna jirani yangu mmoja waga anakaa kwenye nyumba ya mtu analinda. Yule mwenye nyumba hajahamia pale. Na yule mwenye nyumba, ile nyumba imeisha kila kitu, ina kigae safi kabisa, yani iko vizuri sana. Lakini huu mwaka wa 10 na kitu hajaweza kumpangisha mtu wala ndugu kuja kukaa pale.
Atapangishaje wakati kuna mtu pale ambayo anaimiliki?
Basi sasa mimi sikujua nani. Sasa nikanani nilipopita, kwa sababu ile dada waga anauzauza, anauza matunda, anapika mihogo, anakaanga mihogo pale. Sasa alivyoniona na lile pipa akashtuka sana. Akaniambia, kwani wewe ile pipa unalipeleka wapi asubuhi ya leo?
Nikamwambia hili pipa nalipeleka site. Site huko atalifikisha sasa. Nikamwambia litafika kama nimelitoa ndani litafika tu. Mbona usafiri? Utalipakia kwenye basi? Nikamwambia vyovyote vile litaenda. Sasa mimi nikawa najiuliza, sasa wewe ndio unajipa shughuli. Yaani akaanza kunisakama na maneno, alikuwa na kikundi kingine pale. Wote wakanishambulia. Sasa nikasema sasa hili pipa wananishambulia, hili pipa linawahusu nini?
Linawahusu. Linawahusu.
Hili pipa
Ilisingewahusu wasingeleta upinzani kwako.
linawahusu nini? Yaani maneno yananifuata. Sasa nikawa nikasimamisha pikipiki. Ile wenye pikipiki akaniambia sina mkanda, nikamwambia tachukua pikipiki mbili, moja nitapanda mimi, moja litakaa hili pipa. Unaona sasa kujipa kazi. Kazi tu kujipa kazi. Wananiambia hivyo. Sasa lakini
Pesa ya kwako, pipa ya kwako, alafu eti unajipa kazi.
sasa basi ilipokuja kweli nikapandisha pikipiki na mimi nikapanda pikipiki tukafuatana na pipa langu. Sikujua nini na wala hata nikajua tu ni maneno tu, wala sikuyafuatilia. Baadaye nikaendelea na mambo yangu mengine. Lakini baadaye walivyoniona kama wamenuna sana, ile ni kwamba nimerudi jioni, wamenuna sana. Nikasema watu mbona
Pipa limeondoka.
nikawa sielewi, yani sielewi kitu, kwa sababu hata baadaye nilikuuliza mchungaji, nikakuuliza mchungaji, lakini mimi ni kweli nimekuwa mnaoka? Kaniambia tu tutaomba, kwa sababu nao ulikuwa na kazi nyingi, tutaomba. Basi nikaendelea. Hasa ile nilivyoenda kulala usiku, ndio Mungu akanifunulia sasa lile pipa sasa. Yaani kwamba lile pipa limetobolewa kule kwa chini na maji unga yanatokea kule kwa chini, yani wamechimba mfereji, yani maji yani mimi ninavyojaza maji, yani yale maji yanatoka yanaenda kwenye nyumba yake. Kwa hiyo kumbe mimi ninalipa bili ya Dawasco, yani wenyewe hawalipagi bili, maji wanachota kwangu. Sasa Mungu ndiye akanionyesha sasa, na kazi hiyo alifanya mme wake, yeye ya kuhamisha maji kwangu, mimi ninavyojaza kule kutoka kwenye bomba, yale maji yanapita pale getini, nikaonyeshwa kabisa mpira umeenda kule kwao.
Yanakwenda. Ndio.
Sasa ndio nikasema kumbe kule kununa na yale maneno, kumbe ina maana mimi nilikuwa maji yangu natumia familia mbili bila mimi kujua. Sasa nikasema Mungu. Sasa na baada ya hapo tu kwamba lile pipa limekuja kwamba limeondoka pale ili la kwangu nilivyolileta huko kanisani. Na yule mwenye nyumba akaja kuambia ninataka muondoke hapa, nataka nyumba nipangishe, imekaa miaka mingi haipangishi, nyumba ilishaishi.
Tupigie Bwana makofi makubwa, maana walijikwaa kwenye kisiki ambayo haiwezi, huwezi kujikwaa ukaishi. Walivyokufanyia figisu figisu, pale ndipo walipopigwa. Ndipo walipopigwa, kwa sababu wao walikushambulia. Walivyokushambulia wakakutana na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inatamia sehemu iliyokuwa inapeleka pipa. Ndio maana wacha nikwambie, uwe makini na watu unayewaweka wakulindie nyumba. Wanayewekaga nyumba ilindwe na watu wengine huwa wanakufaga na familia zao wote, alafu hao wanabakia ndio wamiliki. Watu wengi wamemiliki nyumba kwa sababu wameua wenye nyumba wote. Unakuta nyumba imeshakamilika. Ndio maana hamia nyumba yako hata kabla hujamaliza. Haleluya. Utakayemweka pale atakufanya usihamie.
Nimeshangaa sana kwa sababu sasa hata na watu wakawa wanasema hii nyumba mwaka wa 15 iko vizuri, paving kila kitu. Nasema huyu mwenye nyumba vipi? Na hata wana wanapopatikana wapangaji wanamuuliza, nani unapangisha nyumba yako? Anasema mimi sijawatuma. Yaani anawaogopa mpaka anatetemeka. Na ni vijana tu wadogo.
Unaona vijana wadogo? Oh, hao ni wazee babu hao. Wazee babu hao, usiwaone hivyo hivyo. Usione mtu mdogo. Usimpime mtu kwa udogo wake ama kwa umbo lake. Mpime kwenye ukubwa wake kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana wacha nikuambie watu wa Mungu, unawezekana unamilikiwa. Umeona Flora alikuwa anamilikiwa na mpaka maji. Wewe inawezekana kapu lako, hebu uwe makini. Kiwango unachopika kama inakwenda sana, uangalie usije kawe njia imetengenezwa ya unga inakwenda kwa jirani. Inakwenda kwa jirani. Je, mafuta yako ya kula ukinunua una budget, unabadilika. Je, inachukua na siku zinazotakiwa? Fedha zako. Kuna mtu akienda akibadilisha shilingi 10,000 imeshakwisha, hata kama hajafanyia jambo la maana. Kuna mtu akipokea mshahara Akifanya kosa aingie mahali ale chips, kuku na soda. Akifika nyumbani 200,000 zimeshaondoka kwa sababu anamilikiwa. Nataka niyaombee leo na wiki hii yote nitakuwa naomba katika maeneo hayo. Takuwepo hapa kama utakwenda kufunguliwa eneo ambao unaona si vizuri, haijakaa vizuri, leta chini ya msalaba. Tunakwenda kukumilikisha maeneo yako uliyetakiwa kumiliki. Haijalishi anamiliki nani, haijalishi ni mama mkwe, haijalishi ni baba mkwe, haijalishi ni shangazi, haijalishi na mjomba, lazima kila mtu amiliki sehemu yake. Haleluya.
Amen.
Ehe, mtu mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika eneo hilo mimi na wasiwasi, nashangaa majirani zangu wanagombana sana geti langu. Kwa nini geti lake halifunguliwi? Wanataka geti langu libakie wazi. Kwa nini? Na geti maana yake ni kufunga. Mpaka wengine wanasema mimi naishi kizungu, geti langu langu libaki wazi kila saa ni kufungwa.
Geti.
Sasa na juzi baada ya kuwa nimesikia maneno yazidi kuzidi, nikamwita fundi kwa sehemu za pembeni, nimechomea nani. Basi wengine wanaona hata nikipita wanaangalia kwingine, sielewi kwa nini.
Bwana Yesu asifiwe. Wako bize na kwako, watu wengi wako bize na kwako. Umeona geti limefungwa. Ile kufungwa geti kimwili inaashiria geti lako kufungwa mpaka kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ndio maana wanalalamika, si tu imefungwa kimwili, imefungwa mpaka kiroho. Ndio maana ni vizuri sana kufunga geti kiroho na kimwili. Ni vizuri sana kuweka ukuta hata kama una ukuta kwenye nyumba yako. Ni vizuri kuweka ukuta kwenye maisha yako, izunguke maisha yako, uweke na geti. Kwa sababu acha nikwambie, kuna watu ambao wanaishi maisha yani mazuri sana, lakini wakitumia maisha ya watu. Kuna mtu mwingine yeye anavaa ovyo ovyo alafu anakutwika wewe. Umepiga pambo, umelipuka, mtoto wa mtu, umedamshi, lakini huonekani kwa sababu tayari kadamshi yeye. Ni kweli, niliwahi kwenda kuomba Ubungo, sitasahau. Nikaenda kuomba kwenye nyumba moja, mama huyo akaniambia, mchungaji, hebu niombee huyu mfanyakazi, nadhani ana shida. Yaani tukinunua nyama hata kama ni kilo 2 haitutoshi, sijui watu 4. Nikasema haiwezekani. Nikamwambia nyama hata robo inawatosha. Sasa wakaanza sasa kuonewa binti wa kazi. Binti wa kazi akasema hivi, si tu mimi, hata mama akipika nyama mbona haitutoshi? Tukiweka mezani haitutoshi. Anasema ni kweli mchungaji. Nikasema isiwe tabu, tuombe. Kuanza kuomba pale sebuleni pale, mama yuko chale chini kule, binti wa kazi chini kule. Sema Bwana ya kuwa hapa walipo ni sehemu yetu ya mkutano tunayekutana tangu hata kabla hawajajenga hapa. Hapa ndipo tunapokutana. Hebu waulize, je, hawasikiagi sauti huku? Usiku ukiamka unasikia sauti sebuleni. Sasa kinachofanyika tuwakomishe, wakipika chakula huwa tunakuja tunakula na wao. So unaweza ukala chakula usishibe, akala mtu mwingine. Unaweza ukanywa maji kiu isikate. Kuna mtu ambaye anajua wewe unakunywa maji ya Kilimanjaro, yeye anakunywa ya bomba, anajua kamalizika na wewe. Ukinywa ya bomba unakunywa wewe, ukinywa ya Kilimanjaro anakunywa yeye. Si ndio mazinga umbwe? Ndio kupagawa. Nilivyoomba tatizo iliisha. Na watu wengi nimewaombea ambao wanakula chakula. Kuna mtu mwingine anaondoka muondoko wa tano, unamwona kwanza ni kembamba mbamba, alafu wewe mpakulie chakula ndio utakavyomjua yeye ni nani. Yaani mpakulie chakula, anakula kana kwamba tumbo lake limetoboka, lakini si yeye maskini. Unakuta anakula mwili mwenyewe ni mdogo, lakini chakula anachokula ni kingi kupitiliza. Si yeye. Hata wachawi wanaweza kula chakula chako, hata mashetani. So leo nitaomba, leo nitaomba. Umemilikiwa kinamna gani? Je, wanaimiliki kula yako? Wanamiliki chakula chako? Wanaimiliki kunywa yako? Wanamiliki usiku. Kuna mwingine Ulali. Nimeomba sana na nimeona mambo mengi sana. Kuna mtu mwingine unakuta kabisa akitaka kufa, mtu mwingine anakufa alafu yeye anaendelea kuishi. Wapo wengi. Kwenye ukoo unakuta kabisa naumwa kabisa, naumwa kabisa, analipuka mtu anakufa, alafu namuona kabisa amevaa mwili tena na miaka inasonga mbele. Wapo. So huyo je, unakuta anamiliki afya wanafamilia wote. Hata hapa nitakavyoona utaona, nitakavyoomba utaona, nitakavyofuatilia wiki utaona, na itakuwa mwanzo mpya. Wengine hawawezi kumiliki, piga ua garagaza mpaka ifikie wakati wa kukumilikisha wakiwa bado wanamiliki. Na utakapomiliki tu tapo utaona kabisa mambo atakwenda. Inawezekana mtoto elimu yako inamilikiwa, inawezekana hata macho. Kuna mtoto mwingine akikaa darasani, akiwa huko nje anaona vizuri, akiwa darasani haoni mwalimu anachofundisha. Kuna mtu anatakiwa avae sijui yebo yebo, akivaa viatu mguu na choma choma vibaya mno. Mimi nimezoea bwana. Kuna watu hawezi kuvaa viatu, anavaa open. Kwa nini usivae viatu wakati Mungu amekupa basi hiyo? Leta mguu ili anayetumia miguu yako tumwonyang'anye miguu yako. Tuna renew vita kwa upya kwa ajili ya maeneo yote. Yoshua akawaambia, mtakuwa walegevu mpaka lini? Mtakuwa walegevu mpaka lini? Tunaanzia leo, hatutakuwa walegevu tena, maana lazima twende tukamiliki miliki yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nguvu mpya. Utekaji wa kwanza umeshapita miaka karibu 13. Ndio maana niko tayari kufuatilia maisha yako. Sio maisha tu, nyumbani kwako, biashara yako, lazima tueleweke. Haleluya. Mimi sitaki kuacha watu wengine nyuma. Naomba kabisa usikubali hata mtu ambaye biashara yako inafanya vibaya. Nataka niibuke kwenye biashara yako. Wiki hii niko kwa ajili ya biashara za watu. Piga makofi. Mchungaji, umekuja kukagua biashara yangu na unataka kunifanyia, unataka kufanya mahesabu ya fungu la 10. Nina hapana, mimi sifanyi mahesabu ya fungu la 10. Maana kuna wengine wachungaji wanakwenda kufanya mahesabu. Wanakwenda kufanya mahesabu ili wajue kabisa, je, fungu la 10 unalipa kweli? Lakini si hivyo. Mimi nataka nije niombe kwa upya. Tuanze upya kwa nguvu mpya na kwa nini? Kwa mtazamo mpya. Ndio maana sasa nikija kuomba kwenye biashara yako na yani nakuja kwenye kuteka mara ya pili. Mara ya kwanza inawezekana hata sikuteka. Hebu mara hii sasa nije niteke. Na nasema mchungaji, njoo ukateke. Hata mtaani kwako nataka nije niteke. Nani mwingine haraka haraka kabla sijaomba? Kama una swali ama neno nataka niombe. Na wiki hii kama unayo ratiba yako, mimi nipo, naweza nikaja kwako, nataka nije niteke. Mtu mmoja ambaye biashara yako inasuasua, nataka nije huko niteke. Haleluya. Maana watu wa Mungu, acha nikwambie, kama mtu anaweza kwenda kwa mganga wateja wakamiminika kwake, kwa nini sisi kwa Mungu wateja asimiminike kwetu? Haiwezekani bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala la utekaji mimi limenirudisha nyuma. Kulikuwa kuna shangazi wa mume wangu ambaye tuseme kiukoo alifika kwa mwanaye hapo Kigamboni. Sasa yule bibi ghafla alikufa na daktari akaja akathibitisha amekufa. Lakini yule bibi watu wakaweka sasa maturubai kabisa. Tulivyokuwa tumekaa tukasikia na watu tunajiandaandaa huko kuondoka tuende ule kwenye msiba.
Walikuwa wajukuu ambao ni watoto wa shemeji yangu ambaye shemeji binamu wa mzee. Wakasema bibi kafa. Akasema yeye amekufa. Wakaenda pale kwenye ile maiti wakamwambia bibi, kweli bibi umekufa? Bibi, huyo mtoto wa kiume mmoja akamwambia bibi mambo. Bibi akaamka akasema poa. Unaona? Bibi akaamka akasema poa.
Bibi karudi.
Watoto akashangaa, jamani, twende, twende, twende maturubai, twende maturubai. Sasa tukapigiwa simu, jamani, bibi kafufuka. Unaona? Tukabidi tuache kuondoka. Sasa tumekaa yule bibi yule, tukaja mama mkwe wangu mimi akaja wakati yupo hai, akaja. Alipokuja tukaenda kumuona yule bibi. Akawa yupo lakini ana yani asikii vizuri sana, yani mpaka aseme kwa sauti ndo asikii, lakini nilimkuta yupo hai na bibi yule kabisa alikuwa watu walishaka maturubai. Sasa cha ajabu kwamba yule bibi wakati yupo hai, hatukupita hata mwezi, kuna mjukuu wake wa kike. Huyo mjukuu wake alikuwa anaishi huku Gongo la Mboto. Alikuwa mjamzito, aliolewa na Mjaluo. Yaani ghafla tu alijifungua mtoto, akarudi nyumbani, mtoto kati bado kile kichanga. Yaani nasikia alipokaa amekaa sebuleni tu, akasema, "Hey, muone ni shetani, muone ni shetani." Ndio mazungumzo niliyosikia, muone ni shetani. Yule pale sasa yule pale akazidiwa, peleka kafia njiani kwenda Amani. No. Kwa hiyo hiyo maeneo ya kumiliki au watu wanakaa na nani na uhai wetu na afya zetu kweli kabisa.
Bila shaka nataka niombe sasa. Bila shaka huyo bibi anayo uhai wenyu, na mimi wacha nikwambie, Roho Mtakatifu asemi neno bure. Nataka niombe. Watakatifu wa Bwana, agizo kuu imekuwa sio mchezo, lakini bado kuna watu wengine ambao bado afya zao zinakuwa migogoro.
Lakini mchungaji, yule bibi alikuja kufa baadaye, amekaa kama miezi kadhaa, alikaa kama miezi 6, 5, sio 6, akaja kufa.
Bila shaka kama amekufa, kama alikuwa ni mwenye nguvu, ameacha mwenye nguvu mwingine, maana wenye nguvu wanarithiana. Amerithishwa mtu mwenye nguvu mwingine, so usidhani kama ndio biashara imeishia hapo. Hawezi kufa mchawi pasipo kumrithisha mtu mwingine. Ndio maana kwenye ukoo mtu mchawi akifa, mchawi mwingine anaibuka, mwenye nguvu, mwenye mabodii sana, tena mwenye nguvu nyingi, maana anakuwa na nguvu tele, anawapelekesha kama tenki bovu. Mtu mwingine haraka haraka, wakati nakuomba uinuke juu, inuka juu, nataka niombe, nataka niombe, nisikilize. Ninaamini kabisa ya kuwa Mungu amekulinda mpaka sasa, amekufikisha mpaka leo na wakati huu, lakini iko eneo moja ambayo bado unamilikishwa. Ina maana anamiliki mtu mwingine, hujamilikishwa, lakini anamiliki mtu mwingine. Eneo hilo ni eneo lako. Mwingine inawezekana kwenye eneo la kusema, mwingine eneo la kuwaza, mwingine eneo la tabia, mwingine eneo la kupata, mwingine eneo la elimu, eneo la uchumi. Mimi nataka niombe watu wa Mungu, hatuwezi kwenda kanisani kila wakati pasipo kupata tunachotakiwa kupata. Mungu ndiyo muumbaji, ametuumba, na Mungu ametuumba na hatima zetu. Lazima hatima zetu zikae vizuri. Sitaki kuongoza watu wasiyebadilika, nataka nione maisha ya watu yakibadilika. Ndiyo maana nafasi itakuwepo wiki hii kwa watu wachache ambao nitatembelea biashara ama nyumba, lakini pia nitakuwepo hapa, nitakuwepo pia hapa. Leta unachokileta ili tupate kuondoa mazoea. Si kitu kizuri utakachoonyeshwa. Mengine unamilikishwa, yani wanamiliki ndoto zako. Unaota ndoto za ajabu. Ukishaota hizo ndoto mabaya na kupata. Kuna mwingine uko busy, akili yako inajaa sana, kumbe watu wengine wanafanyia hesabu. Kuna mwingine anatumia macho yako, anatumia hatima yako, mwingine anatumia familia yako. Mimi niko tayari. Nani yuko tayari leo kwenda kumiliki eneo lake? Nani yuko tayari? Mimi bila kupoteza nafasi nataka niwamilikishe watu hatua zao. Na mimi ninaomba Baba, Katika jina kuu lipitalo majina yote ya Kristo Yesu. Jehova, ni kweli wewe ndio uliyetufanya kwa mfano na sura yako, na Baba umetufikisha hapa tulipofika, kama ulivyofikisha wana wa Israeli Baba Kanani. Wanavyoingia katika nchi ya Kanani, makabila mawili na nusu tayari walishapata urithi wao, na wao wakitangulia mbele za ndugu zao kwenda kuwasaidia kuteka magharibi upande wa mto Yordan. Jehova mweza wa yote, makabila yale 9.5 yakibaki Bwana, utekaji ukaanza, ikatekwa nchi ya Kanani upande wa magharibi wa mto Yordani. Na Baba haikutekwa yote, na hatimaye Baba ikagawa Baba wa rehema sehemu iliyotekwa kwa Yuda, Efraimu pamoja na nusu kabila ya Baba Manase. Baba ikafanikiwa kubaki makabila 7. Tazama Baba, makabila 7 ndio watu hawa. Uwatazame makabila 7 ndio hawa ambayo Bwana wako Kanani. Baba, Kanani ni Baba juu ya mlima huu uliyetuleta, na Bwana bado hawajamiliki Baba miliki zao. Miliki zao Baba bado imekaliwa na watu wengine, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama Yoshua alivyowaambia wa kabila 7 wachague watu, na wakatumwa wakaenda wakaichora ile nchi iliyokuwa inamilikiwa na Wakanani, wakaigawa kupitia kura, na Baba wakigawiwa makabila 7, ingawa ilikuwa inamilikiwa. Nami kwa mamlaka ya jina la Bwana ninaigawa Baba wa rehema nchi yake inayomilikiwa. Baba wa rehema, inawezekana ni ufahamu na akili, inawezekana ni afya yake, inawezekana ni hatima yake, inawezekana ni ndoa yake, inawezekana ni Baba elimu yake, inawezekana ni matokeo yake, inawezekana ni hatima yake, inawezekana Baba wa rehema ni hatua zake, inawezekana Baba ni Baba wa rehema ukuu wake, huduma yake. Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamrisha Bwana, kila aliyekaa katika eneo lake ama aliyemmiliki ama kuimiliki afya yake ama kuimiliki macho yake, kuimiliki uzima wake, kuimiliki hatua zake, nyota yake, hatima yake, mikono yake, uchumi wake, Baba wa rehema, muonekano wake, viungo vyake vya kiroho na kimwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamrisha kwa jina la Yesu, Baba wa rehema, kila pando, kila pando, kila kifungo, kila Baba pepo, kila roho chafu ianze kutoka kwa jina la Yesu, ianze kutoka kwa damu ya Yesu, ianze kutoka kwa jina la Yesu. Roho ya mchawi anayemiliki hatua zake, anayemiliki nyumba yake, anayemiliki chakula chake, anayemiliki Baba wa rehema muonekano wake, ninaamrisha mtu yeyote aliyejiungamanika na wewe, ninatenganisha kwa jina la Yesu. Ninamtenganisha na afya yako kwa jina la Yesu. Nataka utoke kwenye afya yake, nataka utoke kwenye moyo wake, aliyeungamanika na moyo wako, aliyekuunganishia moyo bandia, aliyekuwekea moyo ulioharibika, aliyekuwekea mwili ulioharibika, aliyekuwekea mabaya, aliyekuwekea afya yake, afya ya mgogoro, kwa jina la Yesu nang'oa mapando yote yaliyopandikizwa kwako katika jina la Yesu. Mapando yote, mapando yote ninaamrisha yatoke kwa jina la Yesu. Nataka yatoke. Aliyepandikiza uso bandia, aliyekuwekea uso bandia, aliyekuwekea mwili bandia, aliyekuwekea tima bandia, kwa mamlaka ya jina la Yesu nang'oa mapando yote, navunja madhabahu zote, naharibu kazi yote ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapando yote, mapando yote, mabaya yote katika jina la Yesu ninaamrisha yatoke, ninaamrisha yatoke. Ninavunja madhabahu zote na kafara zote, yatokoto na kapa yanda kapa peria tokoto yatokoto na kapa.
Nataka utoke ndani yake kwa jina la Yesu. Rindororokoto biriatokoto na kapa yatokoto na kapa rindibekepo, aliyeunganika na nafsi yako, aliyeunganika na moyo wako, aliyeungamanika na uzima wako na uhai wako, achia uhai wake, achia uzima wake, achia pumzi yake, achia mifumo yote ya mwili wake, na ng'oa mapando yote, na vunja madhabahu zote, kila madhabahu na ivunjike kwa jina la Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu, ing'oke kwa damu ya Yesu, ing'oke kwa damu ya Yesu. Nami Bwana ninammilikisha eneo ambayo anamiliki mtu mwingine, eneo la ndoa, eneo la afya, eneo la mapato, eneo la uchumi, eneo la fedha. Ninamilikisha kwa jina la Yesu, ninamilikisha kwa damu ya Yesu, ninampeleka kwenye hatima yake, na kama Yoshua alivyoimilikisha makabila yale saba yaliyebaki, ninamilikisha eneo Baba wa rehema ya Galilaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Makabila yale manne yaliyebaki Baba, Asheri, Isakari na Baba Naftali na Zabuloni, waliyemilikishwa Baba nchi Baba wa rehema iliyomilikiwa na wengine, nchi ya mataifa, ninakumilikisha kwa jina la Yesu. Nenda kwenye kazi, nenda kwenye usingizi wako, nenda kwenye ndoto zako, nenda kwenye hatua zako, nenda kwenye mikono yako, nenda kwenye huduma yako, nenda kwenye hatima yako Mungu aliyekuumbia. Nami napitisha hukumu katika wale wote waliyekaa kwenye hatua zako, waliyekaa kwenye kibali chako, waliyekaa kwenye uzima wako, waliyekaa kwenye maisha ya watoto wako. Ninapitisha hukumu na Baba, kuanzia sasa kila mmoja aliyepo kwenye eneo hili anayefuatilia ibada hii kutoka mahala popote pale duniani, Baba amilikishe hatua zake, kibali chake na afya yake, na mtu yeyote aliyeungamanika katika maisha yake na kuchukua vitu vyake, ninafunga muunganiko huo kwa jina la Yesu, ninaukata kwa jina la Yesu. Na Baba, iwe mwanzo mpya katika maisha ya kila mtu Baba wa rehema aliyepo katika eneo hili ama anayetufuatilia Bwana, nami nawarudisha katika asili ya uumbaji. Nafsi zao ziumbike tena upya, roho zao ziumbike tena upya, mwili wao uumbike tena upya, uchumi wao, maisha yao, Baba wa rehema, na iwe mwanzo mpya kama ilivyokuwa mwanzo mpya katika maisha ya makabila yale saba yaliyegaiwa sehemu iliyomilikiwa na watu wengine. Ninamilikisha viwanja Baba kupitia fedha na kibali, amiliki Baba viwanja vinavyomilikiwa na watu wengine, amiliki kazi, amiliki biashara, amiliki Baba ndoa, amiliki Baba elimu, amiliki Baba kufanya vizuri, amiliki huduma. Na Baba, iwe mwanzo mpya katika maisha ya watu wako, nami naihamishia kwenye ulimwengu wa kawaida, naidhihirisha katika ulimwengu wa kawaida, na wanapotoka hapa iwe mwanzo mpya katika maisha yao Baba, kimwili na kiroho, na wazungushia kuta moto Roho Mtakatifu ya kuzuia mashambulizi yote. Baba, waliyekuwa wanaanguka anguka wasianguke tena, waliyekuwa wanashambuliwa kwenye ndoto wasishambuliwe tena, waliyekuwa wanakula pasipo kushiba wale na kushiba, waliyekuwa wanakunywa maji pasipo kiu kukata, Baba kiu kate. Na Baba, iwe mwanzo mpya katika maisha yao wote, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Makofi mengine kwa ajili ya Bwana na vigelegele pia kutoka kwa mama. Hayo ni ya kwangu, nisikie ya Mungu. Basi makofi na vigelegele kwa pamoja. Basi nakuomba ukae katika uwepo wa Mungu, mwambie mwenzako hongera sana, hongera sana, unamiliki kuanzia leo. Lakini maeneo mengi unayemiliki wapo wengine wanayekaa kwenye maeneo hayo, lakini nenda ukamiliki katika jina la Yesu.
Wapo wengine wanaokaa kwenye maeneo haya, nenda ukamiliki katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen. Makofi mengine wakati umekaa chini. Mtu wa imani atachukua hatua sasa ya kwenda na kupata kumiliki, maana Mungu.
Ameangaza kwenye maisha yetu, na uzuri wa Mungu wakati wa maombi anapitia maeneo tofauti tofauti katika maisha yetu. Imani sasa inabakia sasa wewe kuamini ya kuwa imekuwa, lakini inabakia kazi yangu kuimwagilia maji sasa, kuendelea kuiombea wakati ambao nipo kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Na wacha nikwambie, nipo kwa ajili yako, nipo kwa ajili yako, niko tayari kuja kusaka mpaka chini ya uvungu.
Amen.
Amina. Kuna wengine wanajificha chini ya uvungu.
Amen.
Haleluya. Wengine waliwaweka mwenyewe chini ya uvungu. Niliwawekaje? Mganga alikupa dawa ukaweka chini ya uvungu. Ulichokiweka chini ya uvungu ulishakitoa chini ya uvungu? Ulijisahau ukafagia ukatupa nje, lakini je, ulitoa kwenye ulimwengu wa kiroho? Mwingine alikupa dawa ukaweka kwenye mto ukalala. Je, ulikumbuka kuitoa kwenye mto? Hata kama ulitoa kiroho pia. Yale uliyekaribisha je? Ndio maana tupo kwa ajili ya kufuatilia maeneo ambayo adui shetani anakuwa amefunga usipate kukumbuka. Sasa ni wakati wetu wa kutoa sadaka zetu.